Sasa ningeomba tu unipatie dakika zako mbili sisi tuongee ongee kidogo kabla hatujaingia kanisa. Unajua tukiingia huko masaa ya kutoka mtakuwa mtatokanisha na wamama na nitaogopa kukuambia shida yenye napitia. Kwanza kabisa nimekuwa nikikuona umekuwa mama mzuri wa kwaya. Wewe nakuona unajua nikipiga keyboard pale mbele naona venye unaenda. Unaendanisha kwanza last Sunday venye unaendanisha na mimi hadi unafanya na mimi nisikia hadi kwenda chini na hiyo keyboard.
Ni kipawa.
Ni kipawa. Ni vizuri sana kuimbia Mungu. Unajua tukiimbia Mungu mbinguni kuna malipo.
Yeah. Ndio.
Sasa ndivyo mimi sasa najua huko watu wananiita MBOGO wa keyboard, MBOGO wa keyboard, lakini hawajuangi yale mambo napitia huku nje.
Oh.
Sasa mimi unajua nimepiga keyboard huku miaka 6 na yani ninapitia shida nyingi sana. Sasa ndivyo nimekusimamisha tu.
Gani gani?
Unajua wewe nimeangalia kanisa mzima nikaona mama kama wewe unaweza nisaidia hata na hutaenda kutangaza huko nje.
Eh. Okay.
Unajua hakuna haja kuanika mtu. Ukiona mtu ako uchi unamfunika tu, usiende kumtangaza huko.
Si vizuri. Okay.
Sasa mimi nimekuambia nimekuwa nikipiga keyboard miaka 6.
Sasa si uende direct to the point.
Sasa sikia, nimekuwa nikitafuta bibi kwa hiyo kanisa.
Ehe. Oh.
Sasa kutafuta bibi hiyo imekuwa shida sana. Juu rika yangu yote ilioana.
Okay. Mhm.
Wale vijana wote tuliokoka nao walipata mabibi, wakaoa, wakapata watoto, mimi nimebaki hapo. Naona hata venye nimezeeka saa hii, hata wamama wengine wananiita mzee wa kanisa, lakini wewe usiniite, mimi ni kijana, ni guo mzee.
Okay. Eh.
Sasa hadi wasichana wote wakaoleka, lakini nimejaribu wasichana kuwaambia, at least kujitetea.
Na unafanya kazi gani?
Kazi nikipiga keyboard hapa Sunday, unajua kazi ya kanisa unajua hailipwi, huko mshahara ni biguni. Sasa kazi ni vibarua kuchotea watu maji, pesa kidogo kidogo tu, hiyo ndio napatanga tu kibarua.
Alafu unaenda kukatia demu.
Hapana, hii ni kujitetea. Unajua hatuwezi sema hivyo, ni kujitetea, unajiongea.
Mm.
Sasa kwa hiyo kanisa kuna huyu mwenye alioleka juzi
Eh, wa maitha.
wa Maitha, nilikuwa nimeongea na yeye na karibu aniitikie.
Ehe. Oh.
Sasa wakati aliniambia ati tufanye harusi, nikamwambia sina huo uwezo.
Mhm. Mm.
Unajua alikuwa ananiona na masuti masuti nikipiga keyboard.
Mm.
Unajua ukiwa pale mbele lazima ukae kulingana na mapenzi ya Mungu.
Eh. Eh.
Juu Mungu anataka mtu mwenye
Anavaa suti.
si suti pekee, yani mtu mwenye amekaa vizuri.
Oh. Oh.
Yani ukiwa pale mbele, unajua ukiwa pale mbele saa macho yote iko kwako. Sasa yeye alikuwa anaona masuti, anadhani niko na pesa.
Eh. Oh.
Lakini hizi tu ni za kunini tu kufuga watu macho nikiwa pale kwa keyboard.
Aya. So huna pesa?
Pesa inatoka wapi?
Eh.
Nimekwambia keyboard hatulipwi.
Sawa.
Sasa labda maybe unaweza enda huko unitetee kwa pastor ama kwa secretary. Hiyo ni kirisho hata kama ni 100 ama 200 kila Sunday. Unajua hiyo inaweza nisaidia sana. At least nipate ya hata kupanga harusi.
Eh.
Juu kitu yenye nimeona hao wasichana wanataka wa hii kanisa ni kufanya harusi. Na mimi MBOGO wa keyboard inatoa wapi?
Yeah.
Niliona pastor alikuwa anataka gari, akachagiwa. Akanunua gari. Mimi nikitaka bibi sijui kama anaweza chagiwa.
Sasa tukuchangie bibi.
Yaani nichagiwe pesa, nioe.
Oh. Okay. Uh-huh.
Juu mimi nimesaidia kanisa sana.
Mm. Sasa unataka hata sisi tukusaidie?
Nimesaidia kupiga keyboard kunichangia hata kama kila mtu 150 ijae nifanye kaharusi kadogo tu.
Yaani wanaume wanaenda mjei, wewe unataka tukuchangie?
Hapana, unajua sasa
Hebu niambie venye unataka, ni nataka.
Kenye mimi ningetaka sasa ni unisaidie tu, ukipata usikie msichana angetaka kuoleka, we mtume kwangu, mwambie MBOGO wa keyboard.
Mm-hmm.
Unajua mimi watu sijui wananipenda, lakini si yule upendo yani watu wananionyesha ati mimi nataka bibi.
So unataka bibi?
Nataka bibi. Wewe ukipata mtu, kuna mtu unajua kwa mahali at least.
Mimi hata mimi sinaga bwana, natafuta bwana.
Aya.
Eh.
Hey.
Hata mimi sinaga bwana.
Unaona miujiza.
Ah, ni miujiza.
Miujiza inafanyikaga hivyo.
Hivyo.
Kwa sababu ukiwa mtu wa Mungu, hata uende wapi, muujiza ukiwa wako lazima ukufanyikia hapo hapo.
Mm. Mm.
Hata ukiwa juu ya mti, muujiza utakukuta juu.
Amen. Amen. Eh.
Unaona nimekusimamisha hapa. Niliangalia kanisa mzima nikaona ni wewe tu nitaambia shida zangu.
Eh, sinaga shida.
Na hiyo shida ni wewe nimeona utaitatua. Ona, ati huna bwana.
Eh, sinaga.
Ai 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 ai. Na mimi sina bibi.
Na wewe una bibi.
Ai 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 ai. Sasa sijui unajua sasa hapo mambo naona imekuwa nyepesi sana.
Mm. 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 Na unaishi wapi nilete nguo?
Ai ai ai. Unajua umeenda haraka hivyo. Nilikuwa na tarajia tutaenda polepole tupage.
Mm. Lakini si tunazeeka, tunangoja nini?
Aya, hata wewe ulikuwa kwa group moja na mimi.
Ah,
Kwa hivyo watu ni wengi wanaumia kwa hiyo kanisa wakiwa wamenyamaza.
Tunaumia.
Lakini fanya hivi. Sijui next week. Si next week ujipange. Na mimi ndivyo hii wiki yote nitafute. At least ni nyumba ikue sawa sawa, ikue tayari ya kuleta bibi. Unaona? Sasa wewe sijui itakuwaje, sijui pastor sijui kama atalalamika. Unajua saa yetu si haitakuwa harusi.
Na si ni mapenzi ni yetu. Mapenzi ni ya nani? Si ni yetu wawili.
Bas.
Achana mambo ya pastor.
Ndivyo sasa tukishikana watu wawili wako na talanta. Unajua wewe uko na ile yako ati hivi ati hizo mastyle unafanyanga hivi.
Hivi. Hivyo.
Kwanza kuna next Sunday utafanya style gani? Au wimbo gani?
Ile ya Siruaji P.
Gani hiyo?
Ni moto ama ni fire?
Oh, mwaki mwaki.
Mwaki mwaki. Hiyo.
Mwaki mwaki.
Mwaki mwaki.
Hiyo nitacheza na kodi inaitwa C sharp.
Aya.
Hiyo sasa.
Bas.
Sasa hata zaidi ya hiyo sasa tutafanya hivi, tupagane next week. Tukitokea church hivi, jioni upage nguo zako vizuri. Kuja kwa MBOGO wa KEYBOARD. Na hizo usiambie mtu.
Siwezi sema.
Hiyo. Na tukifika kanisa tunakaa nikaa watu wajuani. Tusianze kutangazia watu.
Kwa nini kunieka unanieka? Si ni kunioa.
Unajua watu wana expect tufanye kiharusi kikubwa.
Oh.
Sasa wewe usiende kutangazia watu.
Sitawaambia.
Sasa mimi nimefurahia sana. Juu umenisikiza na nilikuwa nadhani nitateseka sana.
Sasa
Sasa hata tunaweza endanisha kanisa tukiongea.
Ngoja, kuna moja sijakwambia. Niko na watoto watatu.
Ate?